Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mfumo wa uhamisho wa wanafunzi maarufu TSM9 wenye lengo la kuboresha zoezi hilo umelalamikiwa na baadhi ya wazazi kuchelewesha usajili wa watoto wao katika shule wanazohamia.
Akijibu malalamiko ya wazazi hao, naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Mwita Waitara ametoa maelekezo kwa maafisa elimu na makatibu tawala kuhakikisha kero hiyo inamalizika haraka. Taarifa zaidi na Gervas Mwatebela.
Ni msimu mpya wa masomo katika muhula wa kwanza ukiendelea, wanafunzi wakiingia na kutoka katika shule mbalimbali. Lakini baadhi ya wazazi wamelalamikia usumbufu wa kupata fomu za uhamisho wa watoto wao maarufu kama TSM9, ambao serikali imeuweka katika kuboresha upatikanaji wa uhamisho.
Kwanza inachukua muda, uende shuleni, utoke shuleni uende kata, utoke kata uende wilayani. Kweli usumbufu ni mkubwa kidogo, kwa sababu unachukua muda.
Unarahisisha, unapeleka jina kwamba mwanangu fulani fulani nataka ahamie shule fulani. Wao mkuu wa shule hiyo shule atawasiliana na ile shule ambayo mtoto anapotaka kumpeleka ili aweze kuhama. Kwa mtoto mzazi kama mzazi atakuwa na sehemu moja tu ya kwenda kwenye shule ambayo kwa akiisoma, huko kwingine wanakuwa wenyewe uongozi wa shule unawashughulikia.
Kwa wakuu wa shule, mfumo huu unatajwa kurahisisha zoezi la uhamisho.
Ninachowaambia ni kwamba wafurahi, wawe tayari kwa ajili ya kuchagua shule wanazozipenda, kwa sababu uhamisho unaenda kurahisishwa. Wao hawataingia tena gharama kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, wilaya moja kwenda wilaya nyingine. Hawatapoteza muda tena kutoka ofisi moja kwenda ofisi nyingine. Atakuwa anatoa taarifa tu kwa mwalimu mkuu anakotoka mwanafunzi na mwanafunzi anakoenda.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mwita Waitara anawaagiza watendaji wanaohusika na elimu wajibike katika nafasi zao.
Mtoto Dar es Salaam amempeleka Mbeya, amefika Mbeya, mkuu wa shule pale anasema naomba fomu. Ile fomu unaweza ukamwomba tu afisa elimu hapa kwenye simu na akasoma akakutumia. Lakini unamrudisha mzazi kutoka Mbeya, unamleta tena Dar es Salaam kwa gharama zingine, aje achukue fomu aipeleke. Afisa elimu wa mkoa wa Mbeya anaweza kuwasiliana na afisa elimu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu hao wanajuana, wanaingia kwenye mifumo, wana password, wanaweza kusaidia jambo hilo. Kwa hiyo unaweza kupata huduma huko huko uliko bila kurudi hapa. Na kimsingi hayo ndio maelekezo ya serikali kwamba tupunguze usumbufu na ukiritimba ambao hauna tija.
Teknolojia huja na changamoto zake. Kwa serikali mfumo huu ni rasmi na rafiki, japo kwa wazazi bado uelewa unahitajika zaidi. Gervas Mwatebela, TBC.
Rais Dr. John Magufuli leo ameongoza kikao cha baraza la mawaziri kilichofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam.
Kikao hicho kimehudhuriwa pia na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi.
Serikali imebainisha kuwa eneo la Ununio manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam lilipimwa upya kwa mujibu wa sheria za ardhi.
Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mary Makondo amesema eneo hilo lilishabatilishwa kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999, huku kamishna wa ardhi nchini Mathew Nhonge akisema eneo lilipimwa na kiwanja hicho kubaki mali ya serikali.
Kamishna wa ardhi ambaye ndiye anasimamia utekelezaji wa sheria ya ardhi namba 4 sura 113 pamoja na namba 5 atatoa ufafanuzi wa kina kuhusiana na usahihi wa taarifa hizi ambazo sio sahihi, ambazo zimekuwa zikisambazwa kwenye mitandao ya kijamii kama position ya serikali.
Eneo linalohusishwa na mgogoro huu wa ardhi lilipimwa mwaka 1988 na kuitwa kiwanja namba 11 eneo la Ununio. Mnamo mwaka huo, mwaka 1988, manispaa ya Kinondoni ilimilikisha kiwanja hicho kwa ndugu Godfrey Kajana Makaya. Ndugu Godfrey Kajana Makaya alihamisha umiliki wa kiwanja chake kwenda kwa kampuni ya Shamiana Builders Limited. Hao ndio wakawa wamiliki wa kiwanja hicho mwaka 2007. Hata hivyo, eneo hilo limekaa kwa muda mrefu bila kuendelezwa. Na kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa fungu la 48 kifungu kidogo cha 3, kamishna wa ardhi alituma ilani ya ubatilisho wa umiliki wa kiwanja hicho kwa sababu ya kukiuka masharti ya uendelezaji.
Hatua za ubatilisho zilikamilika mwaka 2017. Kwa hiyo kiwanja hicho umiliki wake ukabaki serikali.
Kufuatia hali hiyo, serikali kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imelipima upya eneo hilo na takriban viwanja 22 vimepatikana na kumilikishwa kwa wananchi mbalimbali wakiwemo wakazi wa Ununio ambao maombi yao ya kumilikishwa yaliwasilishwa serikalini.
Juhudi za pamoja katika kukabiliana na majanga zimetajwa kusaidia kupunguza madhara na viashiria vyake kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC.
Hizo ni miongoni mwa ajenda zitakazojadiliwa na nchi 15 kati ya 16 zitakazoshiriki katika mkutano wa SADC unaoendelea visiwani Zanzibar. Taarifa zaidi na Somu Mavura.
Kwa mujibu wa takwimu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, zaidi ya watu milioni 40 wameathirika na majanga ikiwemo njaa, mafuriko, kimbunga na ajali za baharini katika nchi wanachama wa maendeleo ya Jumuiya ya Kusini mwa Afrika SADC. Athari hizi zinawaleta pamoja viongozi wenye dhamana ya menejimenti ya maafa kwa nchi za SADC, ikiwa ni mkutano wa kwanza kufanyika visiwani Zanzibar tangu Tanzania ilipochukua nafasi ya uwenyekiti wa nchi hizo.
Maafa sasa hivi ni swala kama la cross cutting, sio swala la nchi kama ni nchi peke yake, lakini linahitaji mashirikiano ya nchi zote na hasa za SADC. Lakini mbali tu kwamba inahitaji mashirikiano, lakini pia tunahitaji kubadilishana uzoefu.
Waswahili husema mgeni njoo mwenyeji apone.
Hawa wakija wanakodi magari, hawa wakija hata chakula chao wanakula forodhani.
Februari 21, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein anatarajiwa kufungua rasmi mkutano huu. Saumu Mavura, TBC, Zanzibar.
Azali Saumu kutoka huko Zanzibar. Wahamiaji 61 wasio na vibali kutoka nchini Ethiopia wametiwa nguvuni na jeshi la polisi mkoani Morogoro kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji.
Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi Mugabo Wekwe amesema tukio hilo limetokea Februari 16 mwaka huu.
Askari wakiwa doria na misako walipokea taarifa kutoka kwa msiri za kuwepo kwa kundi la watu wasiofahamika. Mara baada ya kupata taarifa hizo, askari polisi walifika eneo la tukio na kufanikiwa kuwakuta wakiwa wamejificha porini. Waliingia nchini bila kibali na kutelekezwa katika eneo hilo. Bado tunaendelea kumtafuta mwenyeji wao. Wahamiaji hao baadhi yao ni Jamal son of Shobus, Dames son of Dabeda, Tesema son of Girna, Welela son of Mustafa, Emmanuel son of Abraham na wengineo. Jumla yao wako 61.
Jeshi la polisi linaendelea na msako ili kuwabaini waliowasafirisha, huku likitoa wito kwa wananchi kuwafichua wahalifu wa aina zote.
Na mtazamaji wa TBC1, basi katika kulizungumzia hilo kwa kina la wahamiaji hao haramu kukamatwa huko mkoani Morogoro, katika laini ya simu hapa studio ni naye kaimu kamishna jenerali wa uhamiaji Gerard Kinga. Bwana Kinga, habari za usiku huu?
Salama, habari za kutwa.
Salama. Kuna taarifa ambayo imemalizika hivi punde tu kutoka kule Morogoro ya kushikiliwa kwa wahamiaji hao 61 kutoka nchini Ethiopia. Watu wanajiuliza ni kwa nini mkoa wa Morogoro mara kwa mara umekuwa ukiripotiwa matukio haya ya wahamiaji haramu kukamatwa. Mmekaa chini mkajiuliza hasa shida iko wapi?
Ni kweli tunakamata na si Morogoro tu, lakini maeneo mengi tunakamata. Mikoa ya Arusha tunakamata, mikoa ya Kilimanjaro tunakamata na maeneo mengine mengi tu tunakamata, si Morogoro peke yake. Kweli ni kwamba tumejipanga kuhakikisha kwamba hakuna mhamiaji haramu ambaye atakatiza kwenda kusini mwa Afrika.
Mpaka
Wana mbinu nyingi wanazotumia, lakini tumeweka doria maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunawakamata.
mmeshakaa chini na kujiuliza hasa shida iko wapi, sababu hasa nini, wapi kuna pwaya?
Hapana, ni kama unavyojua nchi yetu ina mipaka mikubwa. Hawa wahamiaji haramu hawapiti kwenye mipaka rasmi, wanapita maporini. Na sisi tumejipanga sana na ndio maana tunawakamata. Na niwahakikishie mheshimiwa mtangazaji ni kwamba 90% mpaka 95 ya wahamiaji haramu wote wanaingia, tunawakamata, hawavuki. Sisi tumejipanga na tunawakamata wote wanaojaribu kuvuka nchini kwetu.
Na takwimu za kitaifa zinasemaje, zinaonyeshaje hali ya tatizo hili iko namna gani?
Ni wengi wanaoingia. Kwa mfano mpaka sasa pia wa Ethiopia ambao tunao magerezani ni zaidi ya 1300 ambao tumewakamata na tunafanya utaratibu wa kuwarudisha nchini kwao Ethiopia.
Nikushukuru sana, asante sana Bwana Gerard Kinga, asante.
Asante sana, asante sana.
Na mtazamaji wa TBC1 alikuwa ni Gerard Kinga, huyo ni kaimu kamishna jenerali wa uhamiaji akizungumza nami. Kubwa zaidi ni kutokana na kasi ya wahamiaji haramu kuwa wengi kwa sasa, na hii ni mara baada ya taarifa ile kutoka kule mkoani Morogoro ya wahamiaji hao 61 kukamatwa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na idara hiyo ya uhamiaji huko katika mkoa wa Morogoro.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.